KTN News, Nairobi.
Naam, tutoke hapa nchini tuvuke kule Tanzania ambako rais wa taifa hilo Daktari John Pombe Joseph Magufuli amewapisha mawaziri 21 na manaibu waziri 23 wanaounda serikali ya awamu ya tano katika hafla iliyofanywa hii leo mjini Dodoma ambako ndio makao makuu ya taifa hilo. Rais Magufuli anawaapisha mawaziri hao ili kubuni serikali baada ya kushinda kwa asilimia 88.4 ya kura zilizopigwa nchini Tanzania.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Safari ya utawala wa miaka 5 ijayo inaanzia hapa. Kuna sura mpya miongoni mwa mawaziri 21 wanaoapishwa leo. Baadhi yao ni Profesa Kitila Mkumbo wa Ofisi ya Rais na Uwekezaji, Profesa Adolf Mkenda Wizara ya Kilimo, Geoffrey Mwambe Viwanda na Biashara, huku mawaziri ambao wamesalia katika baraza ni pamoja na Profesa Joyce Ndalichako Wizara ya Elimu, Doto Biteko Madini, Jesta Mhagama Ofisi ya Waziri Mkuu na George Simbachawene Wizara Mambo ya Ndani ya Nchi. Hata hivyo, idadi kubwa ya wateule ni vijana.
Wengine waliobakia wote visuruali vimechongwa hivi. Ni kuonesha kwamba ni watu wa leo. Ni kuonesha kwamba wamechaguliwa vijana wenye nguvu na vijana wenye maarifa ya leo. Kwa hiyo matumaini yetu kwenu kwamba mtakwenda kufanya kazi kileo kwa kasi zaidi kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Hilo ndilo wananchi wanalotutegemea.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyomalizika, imeshuhudiwa kundi kubwa la mawaziri wakifutwa kazi. Daktari John Pombe Magufuli anasisitiza kuwa wembe ni ule ule.
Ni nafuu ukafanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi, kwa sababu tatizo letu lingine tulilonalo, unashindwa kutoa uamuzi kwa sababu hutaki uonekane mbaya, uwe neutral neutral. Sasa sifahamu utafanya uamuzi lini.
Aidha, ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa taifa hili, Rais Magufuli amepunguza adhabu ya kifo iliyokuwa ikiwakabili wafungwa 256 ambao sasa adhabu yao ni kifungo cha maisha.
Na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja, au mwingine aliua wawili, au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili, au mimi nitakayeua 256?
Pige makofi Mheshimiwa Rais.
Shughuli ya leo ya uapisho kwa mawaziri na naibu mawaziri unakamilisha serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, kiongozi anayefahamika kwa maamuzi magumu.
Mheshimiwa Rais Jamhuri. Mawaziri, tutakuwa na picha tatu ambayo itawaunganisha waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri.
Rajab Hassan, KTN News, Tanzania.
Tutakuwa na picha nne.